هذه الورقة ولن يكون هو قارئها.
Sheikh akasema moja ya mambo muhimu pia ambayo sisi kama jamii tumesahaulika kwenye maisha yetu, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihusia akasema, haifai na sio haki kwa Muislamu yoyote anamiliki masuhulia ya aina yoyote, mke, mtoto, mali, siwe zinahamishika au hazihamishiki, yabitu lailataini, yani analala siku mbili, inapita siku ya kwanza, inapita siku ya pili, illa wasiyatuhu maktubatun indahu au maktubatun fi ra'sihi, inda ra'sihi, ni lazima aandike usia. Sawa ndugu zangu, tunaposema usia tunakusudia nini? Yaani ni maelekezo ambayo unayatoa wewe wakati uko hai, kwamba mimi baada ya kufa katika hii mali zangu, basi sehemu ya mali zangu ifanye jambo la kheri. Sawa? Kwa sababu kama atalifanya hilo jambo, kwanza itamsaidia baada ya kufa. Lakini jambo la pili, akilala akiamka, kama akufa, akisoma ule usia, utakuwa unamkumbusha mara kwa mara. Je, kukumbuka nini? Kukumbuka kifo.
هذا، ونسأل الله أن يعيننا على هذا الأمر العظيم، تذكر الموت، وأن يعيننا كذلك بعد هذا الذكر على العمل، على الاستعداد له ولقاء الله عز وجل، الذي نسأل الله أن يكون لقاء نسعد فيه بغفرانه ورحمته وعفوه، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Inshallah, mwisho kabisa Sheikh anatuombea dua. Kwa talkhisi ni kwamba anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ukumbusho huu na adhkari ambazo tumezifanya hapa iwe ni sababu ya sisi sasa Mwenyezi Mungu kutupa msaada na kutuafikia kwenye hayo mambo ambayo amezungumza tuweze kuyafanyia kazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuweza kulifanya hilo.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، الذين يذكرون الموت، الذين يكثرون من ذكره، عليهم صلوات من الله أن نكون منهم. اللهم آمين، وجزاكم الله خيرا.
Sheikh akasema wale ambao watakuwa na tabia ya kukumbuka kifo mara kwa mara, hao ndio ambao watakaoweza kupata utulivu na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio itakayokuwa ni njia itakayowafanya wao waweze kupata rehema hizo za Mungu na kuweza kupata nini? Utulivu. Kwa msingi ule ule tu.
Wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa kusikiliza kwenu vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Rabbuna khalik wa rabbuna yatiku siha. Ashan kalami bita'ataka kana helwa awi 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 awi. Lakin liman kana ilmu ta'atuhu salimun bil iman. Ndugu zangu, kubwa zaidi kutokana na nasaha nzuri zilizotangulia ni sisi kuchukua na kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa viongozi wetu. Lakini mambo mawili yaliyobaki kupitia shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma amesema nitumie fursa hii kuwainua vijana wetu kwa heshima ya pekee ambao walikuwa wanasoma hapa na baada ya kumaliza hapa wakaweza kupata nafasi za kwenda kusoma nchini Morocco. Na sasa wamerudi vijana wenu, mnapaswa kuwatambua na kuwajua. Kwa hiyo pale ambapo mlipo, mje kidogo huku mbele, msimame, Waislamu wawaone, Waislamu wawaone. Lakini pia iwe ni sehemu ya kutambua juhudi zetu ambazo tunazozifanya katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad na katika kurithi. Na kwa mwaka huu wapo pia vijana ambao tuliwapeleka kwa ajili ya kufanya interview, walikuwa vijana watatu.
Akiwemo kijana wetu aliyekuwa anafanya tarjama hapa, iliyoko Ustadhi Said na mwingine. Hawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wenyewe wamefanikiwa kupita katika interview hiyo, na sasa wako katika maandalizi ya safari kuelekea nchini Morocco. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema waweze kufanikisha safari hiyo. Ndugu zangu, elimu ndiyo msingi wa mabadiliko. Elimu ndiyo msingi wa mabadiliko. Ukitaka kuihuisha jamii yako, basi wekeza kwenye elimu, na ukitaka kuidondosha jamii yako, wekeza kwenye nini? Kwenye elimu. Ndio maana kilichomfanya Adam kuwa ni Abul Bashar ilikuwa ni elimu, kwa sababu anakuja kutawalia ulimwengu mzima. Lakini pia amri iliyokuja kwa Bwana Mtume Muhammad ambaye lam yursal illa rahmatan lil alamin, hakuweza kuwa rahmatan lil alamin isipokuwa kwa amri ya kusoma, kwa sababu anakuja kutawala ulimwengu mzima. Kwa kadri ambavyo utakavyoitukuza ilmu, ndivyo ambavyo unavyokwenda kutengeneza utawala, ndivyo ambavyo unavyokwenda kutanua empire, ndivyo ambavyo unavyokwenda kutengeneza uchumi, ndivyo ambavyo unavyokwenda kutengeneza elimu bora, ndivyo ambavyo unavyoenda kutengeneza maendeleo katika jamii yako. Halikadhalika, ukiipuuza elimu, maana yake unakuja kuifanya jamii yako kuwa chini kiuchumi, kuwa chini kitabia, kuwa chini kimiundombinu, kuwa chini kimaendeleo. Kwa hiyo tunapaswa kuitukuza elimu na kuipa nafasi yake. Na jambo la tatu ni kwamba sote hapa utulivu huu ambao umepatikana ni pamoja na kutunza amani ambayo tulionayo. Bila amani hapa tusingekuwepo. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuendelea kuihifadhi amani hiyo, kwa sababu amani ndiyo msingi wa kutengeneza maendeleo. Amani ndiyo msingi utakaotufanya sisi tufaidi rasilimali za nchi yetu. Amani ndiyo msingi wa kutengeneza uchumi uliokuwa bora. Sasa ikiwa tutafeli katika kuitunza amani ya nchi yetu, maana yake hakuna faida ya madini pasina amani, hakuna faida ya almasi pasina amani, hakuna faida ya dhahabu bila amani. Hata dini yenyewe haina faida bila nini? Bila amani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuhusia akasema, innal insana la fi khusr illa alladhina amanu. Tumefahamiana vizuri? Illa alladhina amanu. Katika sifa za waaminio ni pamoja na kuwa na nini? Na amani. Alafu baadaye watawasau bil haqi watawasau bisabr. Haki inapatikana kwa diplomasia, ndio maana yake. Bila diplomasia huwezi ukapata haki. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuiziwia haki yake kuipata kwa kutumia nguvu, akaja kuipata kwa diplomasia. Wote tunajua mkataba wa Al-Hudaybiyah namna gani ulivyokuwa. Anaziwiliwa kwenye haki yake na akakubali, lakini ikawa ni sababu ya kwenda kuipata nini? Kuipata haki yake. Watawasau bil haqi watawasau bisabr. Sasa ukisema amlinganie haki, sisi tunakwenda kwa kufuata kanuni za Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano ni kwamba manhaji yetu hapa inakwenda kubadilika siku baada ya siku. Hivi sasa tunavyoongea, tunatengeneza new generation ambayo inatakiwa kuwa imehifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 500, na mpaka sasa tuna watoto ambao wamehifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 200. Tunafahamiana vizuri? Yaani ukiwasikiliza hivi wanamwaika qala Rasulullah, qala Rasulullah mpaka zaidi ya mia ngapi? Ya 200. Ndio manhaji yetu. Nini? Tumuhifadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhifadhi kizazi chetu, hasa katika kipindi hiki cha fitna cha Masihu Dajjal.
Cha fitina, fikra ambazo zinazoletwa zisije zikaharibu watoto wetu. Insha Allah, kisomo chetu kwa kesho kitaanza baada ya salati adhuhuri. Ni vema kwa Waislamu wote, kwa maagizo ya Sheikh wa mkoa, tukapatia sala hapa ili kuendana na muda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa insha Allah.
ربنا إننا دعوناك يا الله، اغفر لنا يا الله ذنوبنا يا الله، وعلمنا يا الله، سلمنا يا سلام، ووافقنا يا الله بما ترضى بجاه من بيته في طيبة الحرم، واسمه قسم من أعظم القسم، وآتنا في الدنيا حسنة يا الله، وارزقنا في الدنيا يا رازق الأنام. يا ربنا يا ربنا يا سميع الدعاء، رجوناك يا الله فما لنا سمع، قصت جوارحنا فما لنا إيمان، وقست قلوبنا فما لنا يقين. صلى الله على محمد الأمين وآله وصحبه والتابعين له. الحمد لله رب العالمين. صلاة والسلام عليه، صلاة والسلام عليه، صلاة والسلام عليه يا خاتم الأنبياء والمرسلين.
Inshallah kesho qari wetu Qur'an atakuwa ni Ustaz Makinga Musodi Nukwa. Inshallah tunakuomba usalie salatu dhuhuri hapa, umekhtariwa kesho kusoma Qur'an. Na Sheikh wakati Machinjioni, Sheikh Malisingo anasema kuna mzigo atakupa inshallah. Basi tuwe na subira, kuna sadaka imeandaliwa. Tuwe na subira, kuna sadaka imeandaliwa.